Jukumu la kwanza kabisa kubwa ambalo tumepewa sisi ni kuhakikisha tunatoa mikopo, na hii mikopo tunaitoa katika kategori tofauti tofauti. Kwanza tunatoa mikopo midogo kabisa kwa watu binafsi, lakini sisi pia tunatoa mikopo kwa taasisi ambazo zimesajiliwa na zinafanya kazi. Kwa hiyo hilo ni jukumu letu la kwanza kabisa. Lakini jukumu la pili ambalo pia mfuko unatakiwa kulifanya ni kuhakikisha kwamba katika jamii tunazitambua fursa zilizopo, lakini tukishazitambua tunatakiwa tutoe elimu, na hiyo elimu tunaitoa hasa kwa wafanyabiashara wale wadogo wadogo, lakini pia zile taasisi ambazo tunazipa mikopo. Kwa hiyo hiyo ni jukumu letu tunalofanya. Lakini pia jukumu la tatu ambalo pia tunalo ni kuwasaidia hao wajasiriamali au wadogo ambao wanapata hiyo mikopo kwenda kufanya kazi na kujiajiri ili sasa tupate tija kama taifa. Sasa tunazo huduma mbalimbali na ambazo tunazitoa. Kama nilivyosema, huduma ya kwanza kabisa ambayo tunaitoa ni mikopo. Na hii kama nilivyosema, tuna mikopo ya aina mbalimbali ambayo baadaye nitaitaja. Tunatoa mikopo kwanza kwa wajasiriamali, lakini pia tunatoa mikopo kwa taasisi. Hizi taasisi zinaweza kuwa ni taasisi zilizosajiliwa kisheria kutoa mikopo, na sasa hivi tunazo taasisi ambazo zinasajiliwa chini ya Benki ya Tanzania, lakini pia tunazo SACCOS ambazo pia zinasajiliwa. Kwa hiyo hizi zote tunaweza tukazipa mkopo. Lakini tunatoa mikopo ambayo inakwenda kwa mtu mmoja mmoja. Na hii mikopo ni ile ambayo inaenda kwa wajasiriamali. Kwa hiyo anaweza akawa mjasiriamali ana biashara yake, lakini anaweza akawa ni mkulima, yuko sehemu mbalimbali za Tanzania, naye anahitaji mtaji kwa ajili ya kufanya kilimo. Lakini vile vile anaweza akawa ni watumishi ambao labda wako katika serikali wanahitaji mikopo. Kwa hiyo hii yote iko katika eneo hilo la mikopo ambayo inaenda moja kwa moja kuwanufaisha watu katika sekta mbalimbali.
Mfano, leo asubuhi tulikuwa kwenye moja ya chombo cha habari, na kwa kipindi kile, pamoja na mambo mengi ambayo tumeyazungumza pale, lakini kuna mwananchi mmoja alipiga simu akatoa maoni. Tukatamani kujua haya maoni huyu mwananchi ni nani, japo hatukupata nafasi ya kujua ni nani, lakini tukajiuliza hiki alichokizungumza amekitoa wapi? Mbona amezungumza mambo ya kitaalamu sana? Lakini kadri ambavyo alivyokuwa akijieleza, tukagundua kwamba ni maoni au ni uelewa ambao umeupata kupitia vyombo vya habari. Tukasema kweli chombo cha habari si kitu cha, kwa sababu si kitu cha kuchamzaa, kwa sababu amezungumza vitu ambavyo hata mfanyakazi wa ndani ya ofisi ya msajili wa hazina ni wachache sana ambao wangeweza kutoa ushauri kama ule. Kwa hiyo sisi kwetu ni fursa nzuri sana. Kwa hiyo kwa niaba ya msajili wa hazina nirudie tena kuwashukuru, lakini pia kuwapongeza tena na tena. Kwa wenzetu kutoka Self Microfinance Fund, la niseme tu kwamba jukwaa hili limekuwa na manufaa kwetu, na niwatoe wasiwasi kwamba isitafsiriwe kama ni press conference. Hii ni awareness session kama zilivyo awareness session zingine, kama jinsi ambavyo unakutana na wadau mbalimbali, unakutana na wajasiriamali, unavyokutana na waajiriwa, kama unavyokutana na wateja wako wa kawaida, ndivyo ambavyo ichukulie jukwaa hili kwamba tumekutana hapa kwa ajili ya kupata uelewa, kwa ajili ya kushauriana, kwa ajili ya kujengeana uwezo na kwa lengo moja la kuboresha na kuimarisha utendaji wetu wa kazi.
Kwanza sisi kama TEFU, Jukwaa la Wahariri, tunashukuru sana kwa elimu hii ambayo tumeipata. Kama tulivyozungumza awali, kwa kweli tulikuwa kidogo tuko wachache sana labda wanaifahamu vizuri, labda tulisikia kwa mara ya kwanza tu kidogo, lakini leo kwa lecture hiyo ambayo umetufanyia kwa kweli tumeifahamu vizuri.
Bado tunakuomba usisite na kile kitengo chako cha mawasiliano kile na masoko, kihakikishe kinafanya kazi kubwa sana, kwa sababu ukielimisha, wanasema ukimuelimisha mwandishi wa habari umeielimisha jamii. Sisi leo umetupa lecture, haitaishia hapa. Ina maana tutatumia kalamu zetu sasa kuendelea kufanya kazi na kuelimisha jamii. Bado tuna vipindi vyetu, tuna magazeti yetu, mnaweza mkatumia vyombo hivyo. Lakini hata elimu hii nafikiri isiwe mwisho kwa sisi. Leo umekutana na kundi dogo sana la waandishi na wahariri. Si vibaya mkapanga tena na tena na tena, kwa sababu waandishi tuko wengi, ikawafikia wengi zaidi na tukapata impact kubwa zaidi. Basi baada ya kusema hayo, sisi tunakaribisha tena TEF, usisite kutushirikisha chochote kinachoendelea katika taasisi yetu, kwa sababu tunajenga nyumba moja, sisi sote ni Watanzania.